Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu. Maana wewe.
Tuliambiwa barikini, msilaani, lakini leo tunaenda kulaani, tunaenda kulaani magonjwa. Ukimwi ni ugonjwa, sio ugonjwa, ni kitu shetani amekitengeneza, na inatakiwa ipatikane huko kwa watu ambao hawamjui Mungu, lakini ukimwi umeingia mpaka makanisani, umewapata watu. Lazima tulaani kwa jina la Yesu. Lazima tulaani kansa kwa jina la Yesu. Lazima tulaani kisukari kwa jina la Yesu. Lazima tulaani presha kwa jina la Yesu. Yesu aliulaani mtini, akauangalia akasema, hata matunda hamna na kulaani. Wakaondoka zao, waliporudi wakakuta umenyauka. Wakasema, Bwana, ule mtini ulioulaani umenyauka. Leo sisi kwa vinywa vyetu kwa jina la Yesu tunaenda kulaani kila virusi vya ukimwi vinyauke kwa jina la Yesu. Tunaenda kulaani kila kansa ya koo, ya tumbo, ya matiti, ya aina yoyote inyauke kwa jina la Yesu. Naenda kulaani kila kisukari kwa watoto, pumu, nachukia magonjwa, maumivu, haujui unaumwa nini, lakini kila kitu kinauma, mwili wote unauma. Tunaenda kulaani maumivu ya kila aina kwa jina la Yesu. Naenda kulaani stroke. Ametengeneza mkawa nusu kufa, mtu mzima lakini nusu afe, mguu mkono ufanye kazi na akili isifanye kazi. Tunaenda kulaani kwa jina la Yesu, na tunayo mamlaka ya kulaani magonjwa. Naomba jiandae wewe kuhani wa Agano Jipya na hao watumishi, najua tumewafundisha. Kwanza nyinyi ni watumishi makuhani wa Agano Jipya, nyinyi wamiliki, mnamiliki kwa juu ya matatizo. Tunaenda sasa kutumia mamlaka, tunaenda kulaani kila aina ya magonjwa yaliyoingia kwa bahati mbaya kanisani. Tunataka yaondoke kwa jina la Yesu. Kila kinachoitwa kirusi kiyeyuke, kife, kikauke, kinyauke kwa jina la Yesu. Hakina mamlaka, hakina fungu wala sehemu. Taagiza damu ya Yesu iingie kwenye damu yako. Tafuta, tafuta nafasi, tafuta nafasi. Simama vizuri, wewe ni mtumishi wa Mungu, tafuta nafasi ulaani. Katika jina la Yesu unayo mamlaka. Bwana anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyinyi ni madaktari, dokta sio mganga tu, dokta sio Dokta Masalo tu, sio Dokta Stamili tu, yaani nyinyi ni madokta wa kiroho. Tunayo mamlaka. Hata kama una sindano mkononi, una sindano za watu. Hata kama una vidonge mkononi, lakini utakapotamka vidonge vitaingia, watu wote watakuona kwa jina la Yesu. Tuanze. Baba, katika jina
Kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru leo miguu ya maadui zetu inakatwa na malaika, saa hii inakatika, saa hii inakatika kwa upanga wa malaika katika jina la Yesu. Miguu yao inakatwa, shingo zao zinakatwa, wanakatwa leo, wanakatwa saa hii, wanakatwa kwa jina la Yesu, wanakatwa maadui, wanakatwa, wanakatwa kwa jina la Yesu, wanakata vichwa vyao, wanakata.
Katika jina la sema nimetoka. Piga kelele, sema nimetoka. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wakatwe wasikatwe?
Wakatwe.
Jamani, wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wachawi waharibiwe wasiharibiwe?
Waharibiwe.
Wanaokuroga tuwaharibu tusiharibu?
Waharibu.
Sema fire!
Fire!
Unajua kuna watu wamekufunga usielewe. Kuna watu wamekufunga usijenge. Kuna watu wamekufunga usipate cheo kazini. Kuna wachawi ambao leo lazima hizi silaha usizitupe gizani, elekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usipige mawe gizani, leo elekeza kwenye shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko hapa, umekawia kupata mtoto, umekawia kujenga, shetani amekufunga. Leo nataka ukaagize malaika wa Bwana washuke na panga za moto, wakaharibu kile kilichokufunga. Uko tayari? Sijasikia amina yako. Uko tayari? Au malaika lazima tuwaagize waende ofisini kwako, yule mchawi anayekutesa leo lazima aipate pate, lazima aipate pate kwa jina la Yesu. Inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, kile kilichonifunga, kile kilichonitesa, kile kilichonionea, leo wale malaika walioharibu, walioshusha mawe, waliowateka adui wa watoto wako, leo hao malaika washuke na panga, waende ofisini kwangu kwa jina la Yesu, waende kwenye biashara yangu, waende kwenye ndoa yangu, kile kilichonionea, kilichonitesa, leo ipigwe, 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 Sema natuma malaika, natuma malaika, waharibu mipango yote ya wachawi juu ya maisha yangu.
Walioharibu, walioshusha mawe, Hao malaika washuke na waende ofisini kwangu Kwa jina la Yesu. Waende kwenye biashara waende kwenye ndoa yangu, kila kilichonionea, kilichonitesa leo kipigwe, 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 kipigwe. Tuma malaika, natuma malaika waharibu mipango yote ya wachawi Juu ya maisha yangu.
Tuma malaika, tuma malaika.
Katika jina la Yesu Kristo tunaagiza malaika wa Bwana waende kupigania wanaoharibu kampuni zetu, wanaoharibu sifa zetu njema. Leo tunaachilia jeshi la malaika, jeshi la malaika waharibifu kwenda kuharibu mikakati yao, kwenda kuharibu maadui zetu, maadui wa makampuni yetu, maadui wa kazi zetu, maadui wa ofisi zetu, maadui wa kazi zetu za mikono, maadui wa watoto wetu, maadui wa miradi yetu, maadui wa mawazo yetu, maadui wa huduma yetu, maadui wa ndoa zetu, maadui wa vijana wetu, katika jina la Yesu tunaachilia jeshi la malaika, tunaliagiza jeshi la malaika
Nini mwanangu? Hatutoe message sasa hivi. Tuulizeni kwanza, si ndio jamani? Atakwambia kimbieni wote sasa hivi kuna moto. Tutatafutana hapa.
Bishop, huu ni muujiza express umetokea sasa hivi. Huyu binti wakati unaendelea na maombi mahali hapa, alikuwa anaomba Mungu ili mume wake aweze kuacha pombe, alafu Mungu aweze kuwakumbuka.
Ndio. Ndio.
Anasema leo mume wake akawa amekataa kuja kanisani, lakini yeye akawa amekuja ili kumwakilisha.
Ndio.
Anasema akiwa nyumbani mume wake akawa amekwenda baa, ameenda kunywa. Anasema wakati maombi yanaendelea hapa, mume wake amemtumia message ya kwamba ametapika sana. Baada ya hapo Bishop anasema akaenda benki akakuta mshahara wa mume wako umefanyaje baba?
Ndio. Ongezeka. Umeongezeka.
Mshahara wa mume wako umeongezeka. Alikuwa anaomba Mungu amkumbuke.
Ananiambia nakupenda sana mke wangu, nashukuru kwa kuniombea.
Miujiza inatendeka, sema amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana ndugu zao walevi? Unajua leo ni mamlaka. Leo tunaongelea mamlaka. Unajua wewe ni traffic police. Trafiki anaweza kusimamisha lori. Ni kweli uongo? Nilimuona mama mmoja anasimamisha trela, nikasema huyu haogopi huyu dada. Yuko kumbe ni dola. Akivaa kofia na nguo nyeupe ni dola. Wewe ni dola ya mbinguni. Unaweza kuwasimamisha. Basi amina. Barikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kama una ndugu yako mlevi, ndugu yako mlevi wa pombe, ndugu yako mlevi wa bangi, ndugu yako mlevi wa madawa ya kulevya, ndugu yako